Weekend ya wiki iliyomalizika siku ya jana ilikuwa busy sana, nadhani watu wengi mnalifahamu hilo. Ni kutokana na kile ambacho alikifanya mwimbaji maarufu wa muziki wa Injili kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Goodluck Gozbert, baada ya kuchoma gari yake aina ya Benz aliyopewa kama zawadi na nabii mmoja kutoka huko jijini Arusha hapa hapa nchini Tanzania, anafahamika zaidi kwa jina la Nabii GeorDavie. So ilizua taharuki sana, kwa nini amechoma lile gari? Lakini according to maelezo yake, lile gari Mwenyezi Mungu au Mungu alikuwa hataki aliendeshe, aliongea naye. Yeye anadai kwamba aliongea na Mungu. Sasa mimi sijui aliongea na Mungu kwa njia gani, msije mkaanza kunishambulia mimi. Mimi sijui aliongea na Mungu kwa njia gani. Nadhani yeye atakuwa na majibu sahihi zaidi. Lakini all in all, ukija kwenye haya mambo yanayoitwa imani, kidogo inatakiwa uwe mpole. Ndio maana mimi sitaki kabisa kumjaji, sitaki kuwa upande wa Goodluck Gozbert wala sitaki kuwa upande wa Nabii GeorDavie. Ni nabii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Yeye hujiita nabii mkuu, yeye pamoja na waumini wake huwa wanamuita nabii mkuu. Ukisoma vizuri maana ya imani, mara nyingi ni kitu kama kuaccept au kukubaliana na kitu ambacho mara nyingi huwa ni ngumu sana kukithibitisha. Yaani imani ni ile hali ya kukubali kitu au ukweli wa jambo fulani ambalo sometimes inakuwaga ngumu sana kuthibitisha. Wewe unabaki tu unaamini. Yaani unaamini hiki kitu ndicho, hiki kitu ndicho. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kuna watu wanaabudu hata ng'ombe, anaamini kabisa kwamba huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye Mungu wangu kwa sababu ambazo yeye anazifahamu. So hiyo ndo imani. Kwa hiyo ukiona mtu ana imani ya kitu fulani, kumbadilisha ni ngumu sana. Ndio maana unaona kuna wengine wanafikiaga hatua mpaka ya kuua. Yaani ukienda ukalifyekelea mbali, mfano sanamu lake alikuwa amelichonga mahali alafu analiabudu, then wewe ukalifyekelea mbali, unaweza kutafuta matatizo mengine. Anaweza kutoa nduki akuchome hata mavisu manini. So linapokuja swala la imani, ukiona mtu fulani anaamini kitu fulani, kidogo inatakiwa uwe mpole. Ndio maana kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kikristo, kuna dini sijui ya Kihindu, kuna dini sijui ya kinini. Kila mtu ana dini yake na anahisi pengine at the end of the day ataenda mbinguni, right? Lakini Mungu nahisi atakuwa na majibu sahihi zaidi ya kile ambacho mtu unakiamini. So according to Goodluck Gozbert, anadai kwamba Mungu alikuwa hataki Goodluck Gozbert aendeshe lile gari. Ndio maana amefikia hatua mpaka amelichoma moto. Hiyo ni kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya majuzi hapa. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho Harmonize alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mambo hayo kuwa mengi sana mitandaoni. As you know, Harmonize pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliitwa kule Arusha waende kwa Nabii GeorDavie. Sasa Harmonize aliandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akimjibu Nabii GeorDavie. Then GeorDavie naona alimuongelea Jumapili ya siku ya jana, alimuongelea kanisani kwake, na Harmonize inasemekana kwamba alipiga simu kumpa salamu za pole Nabii GeorDavie. Harmonize aliandika, baba yangu nabii mkuu, Jumapili tupo hapo kanisani, mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo mjini, na kuahidi sitoichoma, nilikotoka hata kiatu kikiuliza hakina majibu, baiskeli siwezi kuchoma, Mungu akutilie wepesi. Ni salamu ya Harmonize ya pole kwa Nabii GeorDavie. So yeye alikuwa anataka amwandalie V8 tu, then arudi mjini kuvimba na hiyo V8. So Harmonize alikuwa anataka V8 jamani. Unajua hii video ambayo inamuonyesha Nabii Mkuu akimuita Harmonize ni mwaka kama mmoja uliopita, right? Kitu kama hicho. Na mimi nakupa saizi za ndani, usije ukamwambia mwenzako. Inasemekana kwamba kuna kiasi ambacho Harmonize alikuwa anakitaka, huyu jamaa akashindwa kufika bei. Alivyoshindwa kufika bei, basi Harmonize akwenda kule kanisani. Hizo lakini ni za chini ya carpet, sio kwamba ndo ukweli. Sijamaanisha ndo ukweli. Lakini all in all, sijui kama Harmonize hapa anatania au akiitiwa kweli V8 ataenda. Na Nabii GeorDavie naona alimjibu siku ya jana wakati wakiwa kanisani, lakini hakumjibu kwa maelezo mengi. Alisomewa tu salamu hizo za Harmonize.
Akimwombea wamtilie wepesi kutokana na kile ambacho Goodluck Gozbert amekifanya. Watu wengi wanahusisha kuchomwa kwa gari ile ya Benz C-Class, gari moja kali kwelikweli ya Goodluck Gozbert aliyopewa na Nabii Mkuu GeorDavie na mambo ya nyota yake kuzima. Ukienda mitandaoni nadhani utakuwa unajua kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, right? Watu walikuwa wanadai kwamba mara baada tu ya Goodluck Gozbert kukabidhiwa ile gari na Nabii GeorDavie, nyota yake ni kama ilizima. Yaani alikuwa hasikiki tena. Hata imbe nini alikuwa hasikiki tena. So watu wengi wakahisi pengine Goodluck Gozbert atakuwa amechukuliwa nyota yake na Nabii GeorDavie. Lakini hata yeye mwenyewe nahisi alilipinga hilo kwamba nyota yake haiwezi ikachukuliwa na mtu, ila kuna namna tu yeye alikuwa anaongea na Mungu. Kusema kweli mimi hapo kwenye kuongea na Mungu siwezi jua alikuwa anaongea kwa njia gani. Nadhani watu nyie wa imani mtakuwa mnajua alikuwa anaongea kwa njia gani zaidi. Kama kuna mtu ana imani hiyo, kuna ile sauti ambayo wanadai kwamba inasikikaga kwa ndani. Sasa unajua hiyo sauti, kila mtu nahisi ana hiyo sauti ambayo unaweza ukawa unataka kwenda sehemu alafu ikawa inakwambia usiende. Wewe unaweza ukawa unahisi sometimes ni Mungu, kumbe sio Mungu, right? Shetani pia naye huenda anaweza akawa anasema na wewe kwenye hicho kisauti cha ndani. Wewe uonaje ukiwa umelala, mfano unataka kuamka uende kazini, kuna kisauti kinakwambia bana, hebu endelea kulala, usingizi ni mtamu. Sasa huyo ni Mungu anakwambia endelea kulala, usingizi ni mtamu. Anaweza akawa shetani hataki uende ufanye kazi ufanikiwe, right? So sometimes hiyo sauti ya ndani, jamani, watu nyie wa imani inabidi mwe makini nayo. Unaweza ukahisi ni Mungu, kumbe ni shetani. Kwa hiyo inatakiwa uwe very careful according to nahisi maandiko yanavyosema. Sijui kwa dini yako maandiko yanasemaje, lakini kuhusiana na hicho kwamba sauti ikiwa inaongea kwa ndani tu unahisi basi ni Mungu anaongea na wewe, inatakiwa uwe makini sana. Sometimes anaweza akawa shetani. Mtu unaweza ukashangaa kuna sauti inakwambia ndani, nenda kavue nguo barabarani, na wewe unaenda kuvua. Huyo sio Mungu, ni shetani. So you're supposed to be very very careful na hiyo sauti ambayo unasema inaongea ndani, alafu kuna wengine, hasa hapa sisemi wote, kuna baadhi ya watu kweli, pengine mimi siwezi nikajudge, pengine wanaongea na Mungu, kuna wengine huenda waongee hata na Mungu, it's just an illusion. Unahisi pengine unaongea na Mungu ila sio Mungu. So you are supposed to be careful. So Harmonize akitiliwa gari pale aina ya V8 atatua jijini Arusha kwenye kanisa la Nabii GeorDavie. So Nabii inabidi andae ndinga hiyo kali kabisa kwa ajili ya Harmonize, na good news ni kwamba amemjibu siku ya jana wakati akifanya ibada kwenye kanisa lake. Anaweza akawa kwenye arrangement za kumwandalia Harmonize gari hilo la aina ya V8. You never know, right? Nataka sasa kusoma maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.